Mtu asiyefahamu historia yake ni rahisi mno kwa mtu yoyote ambaye haifahamu historia yake vyema, ni rahisi mno kufanya makosa ama kurudia makosa. Mtu yoyote yule ambaye haifahamu historia yake vyema.
Ndio. Na kuna usemi mmoja katika hilo wa Kizungu wanasema hivi, ignorance of history makes you a victim of deceit.
Ndiyo
Wakimaanisha kuwa kuto kuijua historia yako kutakufanya uwe mhanga wa udanganyifu, propaganda. Naomba tuendelee.
unakuwa ni muongo, na zote muongo, unakuwa sio mzalendo.
Ndio.
Yaani kama uifahamu historia yako vyema unakuwa ni muongo, unakuwa pia sio mzalendo.
Ndio.
Sasa angalia wewe Mwakilembe, umenichokoza kidogo. Unajua nilikuwa nimemaliza mada mimi. Sasa umenichokoza chokoza tena kwenye historia.
Sawa.
Ndio maana nilikwamba tuishie pale. Sasa hapo umenichokoza chokoza tena kwenye historia.
Tuendelee kidogo.
Kipindi wa missionary wanakuja Afrika, nimesema chochote ambacho kiliandaliwa nje ya Afrika hakina mema, hakina nia njema kwa Waafrika.
Sawa.
Watu wengi hawafahamu. Ndio maana nilisema jana kwamba kipindi napigania uhuru, kuna topic ipo form 4 kwa walimu, kwa walimu na wale ambao sio walimu ambao wamepita huko level.
Yeah.
Maana walimu wenyewe ni matokeo ya mifumo ya ovyo. Walimu wenyewe wamepewa kitabu, haya nyie walimu we, kitabu hiki hapa mtamfundisha mtoto kuhusu nationalism, scramble for the partition, sina nini. Lakini walimu wenyewe pia hawajui. Kwa sababu walimu wenyewe pia ni wavivu.
Ndio.
Kwa walimu ni wavivu wa kusoma, yani yeye ni kama vile Mkristo ambaye ameshikilia Biblia ama mtu ameshikilia Qur'ani.
Yeah.
Kwa nje ya Qur'ani, nje ya Biblia hataki kusikia. Anaamini ya kwamba ukweli umeelezwa umo tu, kumbe hapana.
Yeah.
Kuna mengi utakao kujifunza uyafahamu, alafu tumie yale ambayo kwenye Biblia pia kupata ukweli.
Yeah.
Topic inasema Nationalism and Decolonization Process of Africa. Makama nanisikia vizuri hapo?
Nakupata vizuri sana.
Na ni topic ya pili kwa form 4.
Yeah.
Inasema Nationalism and Decolonization Process of Africa. Nationalism wanafahamu maana yake, lakini decolonization wengi hawafahamu.
Yeah.
Ndio maana kuna mtu mmoja amesema decolonizing of the African minds. Decolonization maana yake ni kwamba ni kukataa mfumo wowote, kulikataa jambo lolote ambalo lilikuja Afrika likaanzishwa na wazungu na kuondoa jambo hilo na kupachika pale pale jambo la Kiafrika zaidi. To decolonize ni kukataa mambo yote ambayo umekuwa umewekewa katika akili yako ambayo ni ya wageni na kuingiza mambo mengine ambayo ni ya Kiafrika zaidi. Decolonization of African minds.
Yeah. Yeah.
Walivyokuja Warumi, si watu wa Mungu.
Ndio.
Warumi si watu wa Mungu bwana.
Ndio.
Si mna kitabu kinaitwa Warumi.
Kitabu cha Warumi.
Kitabu cha Warumi si watu wa Mungu hao. Ila je, hawa waumini wanafahamu Warumi walifanya nini Afrika?
Hilo hatutakagi kulijua sisi bwana.
Wanafahamu Warumi walifanya nini Afrika? Walivyokuja Afrika Warumi, Afrika Kaskazini, miaka ya 30 BCE, baada ya kuanguka kwa utawala wa Wagiriki, wakaja Warumi hapo Afrika, waliua watu karibia wote wote, kisha tu ni Waafrika,
Ndio.
na hawajawahi kuomba msamaha popote. Papa angeonekana wa maana, Papa angeonekana wa maana zaidi na angewagusa zaidi wa Afrika kama angekuja Kongo akatamka waziwazi, akaomba msamaha kwa Wakongomani kwa matendo mabaya ya kishetani yaliyofanywa na Wabelgiji na Wafaransa miaka hiyo, kipindi cha ukoloni. Ange make sense sana, ange make sense sana Papa, sana.
Sana.
Warumi hawa Mwakilembe wameua watu Afrika nzima, wakalazimisha watu wafuate kile ambacho wao wanakiamini.
Yeah.
Mwakilembe, nikuchekeshe kidogo. Cleopatra alikuwa ni mwenye asili ya Urumi na Urumi, Roma na Urumi na Ugiriki.
Cleopatra huyo. Namsikia Cleopatra, mwanamke mzuri. Na anakuwa na asili ya kote Roma na Ugiriki. Lakini Cleopatra aliishi Afrika. Alizaliwa Afrika. Kemet miaka hiyo. Sasa hivi Egypt.
Yeah.
Cleopatra huyu alipokuja Afrika akaona alipozaliwa Afrika akaona mbona Waafrika watu wazuri tu. Mbona wana mambo mazuri sana. Cleopatra huwezi amini Mwakilembe aliupenda wa Afrika.
Yeah.
Akaanza kufuata mambo ya Kiafrika. Alivyorudi siku moja usalimia kwao Roma, alipofika Roma akaona wanamshangaa. Amevaa Kiafrika, amependeza, anaongea mpaka lugha za Kiafrika huku. Yaani yeye sio Mrumi kabisa, kabadilika. Wakamtenga. Wakamtenga. Ubaguzi upo mpaka makanisani. Ubaguzi upo mpaka misikitini. Ubaguzi huu upo mpaka leo Waafrika kwa Waafrika, huko makanisani, huko maparokiani, huko wanabaguana mpaka kesho. Ubaguzi huu ulipandikizwa kwenye fikra za mtu mweusi.
Yeah.
Papa anapokuwa anaongea anashindwa kuongea ukweli sababu yeye mwenyewe pia anajua dhana ilivyo. Kuna clip moja tuliona King Charles wa Uingereza anaukataa mkono wa mtu mweusi Uingereza mwaka jana.
Yes.
Tuliona hiyo?
Tena umenikumbusha huyo huyo King Charles, wakati operation ya Urusi imeanza nchini Ukraine, wiki tatu baadaye alisema tumezoea kuona damu zikimwagika Afrika, lakini sio Ulaya.
Yeah.
Imagine hiyo kauli.
Waafrika wajipende Mwakilembe.
Ehe,
Waafrika wajithamini wao kwa wao.
ndio.
Hatujakataa wao kwa waendelee kuwa Wakatoliki, waendelee kuwa Wakristo, lakini wawe Wakatoliki na Wakristo wanaojitambua zaidi.
Yes. Yes.
Sio kila ujinga unafuata tu, ushoga unafuata, hiki unafuata, hiki unafuata. So wakati mwingine waanze taratibu sana kuingiza mambo ambayo ni ya Kiafrika zaidi ili kuepusha mabalaa. Sasa hivi migogoro kila siku kwenye makanisa, migogoro kila siku. Sasa Mwakilembe niseme kwamba wamissionary walivyoingia Afrika, missionaries kusambaza kile ambacho wanakiita Ukristo ama Christus ama KRST. Maana ya Christus inatokana Christus ni Kigiriki. Asili ya neno Christus imetoka Misri ya kale, iliitwa KRST. Maana ya KRST maana ni mpako wa mafuta. Bali mimi nisiende huko. Sasa walikuwa wanaua Waafrika ambao waligoma kwa Wakatoliki au kwa Wakristo. Wanasema Christianity was used as the weapons to punish Africans. Missionaries used Christians as the weapons to soften the heart of Africans. To soften the heart of African minds, ili waendelee kuwa soft, waendelee kuwa laini, wasiresist against their colonial masters. Tuwe dhaifu zaidi. Dini imetumika pia kuwafanya Waafrika wawe wajinga na wawe dhaifu zaidi kwa kuogopa na kuwa na hofu, nikifanya hivi itakuwaje?
Ndio.
Unaibiwa madini. Nikifanya hivi itakuwaje? Unaibiwa watoto wako. Nikifanya hivi itakuwaje? Unaibiwa fikra zako. Nikifanya hivi itakuwaje? Ndio maana hakuna sehemu duniani ambayo Waafrika wameshika dini. Waafrika wameshika dini zaidi kuliko mahala popote pale duniani. Mwakilembe ni hatari sana.
Da, ndugu yangu.
Unamfahamu John Hawking? Unamfahamu John Hawking Mwakilembe? John Hawking alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa utumwa, lakini alikuwa akienda kutafuta watumwa, akiwakamata anawalazimisha, anawapa majina mengine mapya, wakigoma anawaua, huku akiwa ameshikilia Biblia mkononi.
Pajani.
Akiwa ameshika Biblia mkononi, John Hawking. Na kule alivyoenda Uingereza akapewa cheo cha Sir John Hawking, mtumishi wa Mungu ambaye ameua watu zaidi ya 3,000 Afrika Magharibi, akiwa na Francis Drake.
Ndio.
Dini Mwakilembe, watu wasifikiri kwamba dini imekuja kuja tu hivi hivi.
Waafrika wa mwanzo walikuwa hawataki.
Mm.
Walikuwa hawataki, waligoma kabisa, wakauawa wengi. Wengi. Sasa hivi nikisema Papa angeomba
Mm-hmm.
msamaha kwa Afrika.
Yeah.
Cha kwanza kabisa Papa angeomba msamaha kwa Afrika.
Na ni ukweli wakati tunakaribia kumaliza unachokiongea ni ukweli, kwa sababu tunakumbuka Colonel Muammar Gaddafi aliwahi kuomba msamaha watu weusi kwa niaba ya Waarabu.
Sasa
Akasema, ninaomba msamaha kwa niaba ya Waarabu wenzangu kwa mambo walioyafanya, biashara ya utumwa walioifanya na kufanya hili bara la Afrika likawa hivi lilivyo, lakini mimi nitalipa kwa sababu mimi ni Mwafrika. Ni kauli ambayo yani unaona kweli, unaona huyu kweli ni mtu amejitambua, kwa sababu Gaddafi alikuwa ni Mwarabu. Mtu mwingine anasema mbona mnamuongelea Gaddafi alikuwa Mwarabu? Yule ilikuwa Mwarabu rangi, lakini huku ndani huku ni Mwafrika. Afrika iko ndani yake naye ipo ndani ya Afrika. Sasa papa
Mwakilembe, nikusaidie kitu hapo. Nikusaidie kitu kimoja.
Sawa.
Gaddafi hakuwa Mwarabu.
Mhm.
Watu wengi hawafahamu, ndio mambo yale tunayozungumza.
Mm.
Kuna Waafrika wanamchukia Gaddafi sababu ya rangi.
Mm. Ndio.
Wanahisi ni Mwarabu. Hakuwa Mwarabu.
Aha.
Kabila la Gaddafi ni Nubians.
Eh.
Mama yake na hizi upande wa mama yake
Aha.
wale ni Nubians ambao wapo kusini mwa Misri,
Eh.
wapo kidogo Sudani,
Mhm.
wapo kidogo hapa Libya.
Ah.
Sasa Nubians, kuna Nubians weupe kama unavyoona Warangi na Wairaki, kama unavyoona makabila mengine Afrika.
Mm. Mhm.
Uweupe huu sio tu kwa wazungu, uweupe huu hata Afrika kuna makabila ni meupe, wana ngozi nyeupe.
Mm.
Kuna Nubians wanaoishi milimani ambao ni weusi.
Mhm. Mhm.
Kuna Nubians ambao wanaishi mabondeni ambao ni weupe.
Mm.
Mama yake kama sikosei alikuwa ni Mnubi.
Mm.
Mnubi.
Mhm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Eh.